Na tutafungwa sana sisi kwa sababu ya Mangungu, na ndio maana wanachama, mashabiki wanasema Mangungu atoke. Mimi binafsi naunga mkono yale maswala, lazima Mangungu atoke, la sivyo sisi hatuwezi kwenda popote na hatutakuja kufanya chochote ndani ya nchi hii.
Lakini nyie pia katika hiyo engo mnakinzana. Kuna wengine pia juzi kati hapa nadhani ilikuwa kama Jumamosi hivyo, walikuwa na wenyewe wameita press wakawa wanazungumza kwamba mwekezaji wenu Mo asajili wachezaji wa mafungu. Ikiwa wengine wanasema Mo anatoa pesa za kutosha, ndo hao Mangungu ambao mnawataja nyinyi ndo wanazipiga. Sasa kuna mpasuko, hatuelewi wakina nani wapo sahihi. Hao wanaosema kwamba mwekezaji labda anatoa pesa ndogo na akiwa na mwakilishi wake ambaye ni Try Again, ama upande wa Mangungu huko ambao upo kwa upande wa wanachama ndo wanazipiga pesa zenu za usajili mpaka hamwapati wachezaji wale ambao mnawahitajia zaidi.
Hilo jambo mimi nitaliongelea kwenye engo mbili. Engo ya kwanza, Mohamed Dewji mtu ambaye anamwamini 100% ni Barbara Gonzalez.
Hayupo sasa hivi.
Ya, sasa hivi hayupo. Wale waliobakia pale wote sisi tunavyowachukulia sisi na Mohamed Dewji anawachukulia hivyo hivyo. Ni wapigaji matapeli. Kama unakumbuka katika posti yake ya juzi juzi hapa kabla hii aliyosema kwamba ataongea na waandishi wa habari. Aliongea kuhusu ukweli na urafiki. Au sio bwana? Jamaa wanampiga. Hilo yeye analijua. Katika engo ya pili kuna siku Mohamed Dewji aliuliziwa kuhusu Mayele akasema mimi simjui. Shanaelewa vizuri kwamba Mayele hata nani bwana Mohamed Dewji ukienda kumwambia hebu nipangie kikosi cha Simba atataja wachezaji watatu tu, kwamba hajui lolote kuhusu mpira. Yeye anachojua ni kutia hela. Sawa eh? Anakwenda viwanjani siku ya Simba Day, siku ya Simba sijui amecheza mechi gani, lakini kuna vitu havijui, kuna wachezaji hawajui, hawezi yeye kupoint mchezaji. Hiyo kazi ni ya watu wengine. Lakini hawa watu ndo wanachokwenda kukifanya ni kutuhujumu sisi. Kuna faida wanaipata, au sio bwana? Kuna baadhi ya watu wanamsema vibaya Mo, wana malengo yao, kwa sababu sisi tushayasikia akina hawa baadhi ya viongozi wetu wanataka Mohamed Dewji atoke wamweke mtu wao. Lakini sisi tuliteseka miaka kibao, sisi wenyewe tushai kutembeza manani makopo ya chooni kuomba misaada mpaka Ngasa anaichangia timu, hao watu wao wapo humu, au sio bwana? Mpaka Mohamed Dewji alivyorudi tena. Ushanielewa vizuri? Hiyo inawezekana kwa sababu au ufikirie katika uchaguzi tu wa kisiasa pale Morogoro ule mwaka 2020 mtu mwenyewe kajitoa kwenye uchaguzi, mgombea kabakia mmoja. Kwa sababu gani? Yale kuna mazingira watu wanayatengeneza, na hawa wanachama wa Simba wanaowatetea kina Mangungu tayari washakula bakshishi, ili mradi wawatetea kina Mangungu. Hilo sisi tunalijua, lakini mimi naamini iko siku yao tu, iko siku moja tu watatoka, alafu Simba itapata watu sahihi, watu ambao sio watumwa wa wanasiasa.
Sasa kwa wakati huu ambao bado wapo na pia mnaelekea kwenye usajili, dirisha liko wazi hivi sasa, mnasajili wachezaji wapya. Ahmed Ally bado anawaambia chuma zinazokuja ni za kueleweka, kama maneno ambayo ameyatumia katika misimu kadhaa iliyopita, na viongozi wapo wale wale. Tutarajie kwamba nyinyi mtakuwa ndo hivi hivi sasa, kwamba wachezaji watakuwa ni wa kawaida, mtakuwa mnafungwa kila siku, na kuhusu ligi msahau kutokana na usajili ambao mnaofanya, maana viongozi wanaowafukuza wachezaji sasa hivi ndio hao viongozi ambao wanawasajili wachezaji wengine.
Kama Mangungu atakuwepo, Try Again atakuwepo, Crescentius Magori atakuwepo, Asha Baraka na lile jopo lao lote, sisi tunakoelekea tutamaliza nafasi ya 10 ya 15 kwenye ligi au kushuka daraja kabisa, kwa sababu hayo ndio malengo ya watu wa Yanga. Alafu wamesimika watu wao ndani ya Simba ili mradi hayo malengo yatimie. Kwa hiyo kwenye ligi tusahau kushinda mechi ya dabi ya Simba na Yanga, tusahau kwanza. Yanga wanachotaka kukifanya dabi isiwepo, kwamba sisi tuwe timu ya kawaida tu, na hilo jambo wanakwenda wanafanikiwa tayari, tushaanza kuwa timu ya kawaida mbele yao. Kilichobakia ni kushuka daraja tu na sisi tuwe kama Mtibwa na timu zingine, na hayo malengo yao yatatimia kwa sababu wana Mangungu ndani ya timu yetu na jopo lake. Kwa hiyo
Mangungu ni mtu wa Yanga.
Mangungu ni shabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba ambaye anatumiwa na mabosi wa Yanga, wanasiasa.
Yaani anatumika vibaya.
Wanasiasa, naam, wanamtumia kwa ajili ya kutubomoa. Sisi tulikaribia kumsajili Aziz Ki. Try Again ndio aliyetoa siri kwamba tunakwenda kumsajili Stephane Aziz Ki. Yanga wakapita naye. Na kabisa wamekwenda wamepita naye kwa nguvu ya viongozi wa juu wa kisiasa wa nchi hii wenye ushawishi mkubwa, au sio bwana, ambao ndo waliongea na familia ya Aziz Ki kwa connection ya Salim Abdallah Try Again. Hilo jambo watu tunalijua.
Au sio bwana eh? Na wanatubomoa Simba kila kunapokucha, yani kila tunalolifanya linakuwa hovyo. Na hili jambo tayari Mohamed Dewji ameshalijua, wanachama tayari tumeshalijua. Kitu kinachotakiwa kifanyike, kama hawataki kutoka, basi sisi tuchukue maamuzi magumu. Watu walikwenda na magruneti kwa Nchunga pale, mashabiki wa Yanga, sisi kinatushinda nini?
Wakataka wajaze nini?
Magruneti, bomu la kurusha kwa mkono, wamekwenda nalo nyumbani kwa Nchunga pale, wameua mbwa wa getini wale, wakamfuata mama yake mzazi. Sisi kinatushinda nini? Kwani hawa Yanga wana nini? Mashabiki wa Yanga sisi hatuna? Wanachama wa Yanga wana kitu gani ambacho sisi hatuna? Mangungu ana kitu gani? Tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha Mangungu anatoka, Try Again anatoka, Crescentius Magori anatoka. Timu iwe nyeupe, tuchague viongozi ambao sisi tunaona kabisa hawa wanatufaa. Tuchague wenyewe, sio uchaguzi wa kimagumashi kama tulioufanya uchaguzi uliopita ule. Uchaguzi wa wazi na wa haki. Shanielewa eh? La sivyo sisi tutaendelea kudidimia siku hadi siku. Sisi tunajua Mangungu ni mtu wa siasa, au sio bwana? Anatuletea mambo ya siasa katika mpira, au sio? Itifaki za kisiasa kule, protoko za kisiasa ndo anatuletea huku. Siasa ni utumwa, kwamba mtu fulani ana cheo fulani, basi hata kama ni mtoto mdogo kwako anakutuma muda wowote, anakuamrisha muda wowote. Yule anatumwa na viongozi wa kisiasa wakubwa katika nchi hii ambao ni Yanga damu. Simu moja tu, oya, mnajiandaa nini, mko kwenye kambi gani, mnafanya nini, mchezaji gani mkali, anatoa hizo siri. Mwisho wa siku sisi tunakwenda ndani ya uwanja kucheza na Yanga, wanajua watukabe vipi.
Lakini ukiashiria mbali hivyo, kama kweli mnasajili wachezaji wazuri, si hata siri zikitoka timu inacheza vizuri?
Sawa, siri zikitoka timu inacheza vizuri, tunakubali. Lakini kuna kitu kinaitwa maandalizi ya siri.
Maandalizi ya siri.
Lazima tufanye maandalizi ya siri. Ukikua mdogo wangu utalijua hilo. Au sio bwana? Kuna maandalizi ya siri. Kila timu ina maandalizi yake ya siri. Siri za Yanga sisi hatupati. Siri zetu sisi, yani siku ile tunajiandaa, usiku tu tayari wameshapata. Kesho yake kwenye mechi wanatufunga wanavyotaka. Mtu mwingine ambaye alikuwa anatoa siri zetu ni Manula. Ndio maana nikakwambia thank you ya Manula mimi imenifurahisha. Thank you iliyobakia sasa ni ya Mangungu. Thank you iliyobakia ni ya Try Again pamoja na Magoli, Asha Baraka na lile jopo lote. Lote lipewe thank you lile. Waje watu wapya, watoto wadogo.
Kwa hiyo thank you za Mangungu zimesalia hivi.
Thank you iliyosalia iliyobakia, thank you muhimu zaidi ni ya hawa watu kuanzia Mangungu, Try Again, Magoli, Asha Baraka na ile bodi ile yote ile. Wachaguliwe watu wengine. Kama kweli hawa watu muhimu wakikaa pembeni, hawa watakaokuja wakivurunda, tutakumbuka utendaji wao. Tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, hatujapata hata sare. Unaona bwana, eh? Tulikuwa tunamlaumu Kayoko kwenye ile mechi. Kweli of course amefanya vitu vya ajabu ajabu, lakini hii juzi waamuzi wametoka nje. Waamuzi wametoka nje. Timu imecheza dhaifu kabisa, kana kama vile Simba Queen yani. Udhaifu mkubwa tumecheza. Au sio bwana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika ndani yetu sisi vinatoka nje kila wakati. Kila wanapotaka kujua wanajua. Na ndio maana huyu fundi ujenzi anatamba, kwa sababu ana watu ambao wanampa siri ndani ya timu yetu.
Sio uwezo wake mwenyewe kwenye kuiandaa timu.
Hajui mpira. Fundi ujenzi hana lolote analojua kwenye mpira. Ukiangalia tangu ameingia pale, usajili wao unatokana na Simba. Hawana usajili wanaofanya usiotokana na Simba. Hawajawahi kupointi mchezaji wao wenyewe.
Sasa wao wanawazidi wapi? Maana hata sasa kwenye hili dirisha la usajili kinachotokea tukiona mchezaji Simba wanamhitaji, Yanga wanakuwa wa kwanza kuondoka naye. Hiki nacho kinatokana nini?
Ndio hivyo ninavyokuambia, wao wanajuaje kwamba Simba tunamtaka mchezaji fulani? Wanajuaje? Ni kwamba wanapewa hizo siri, na anayefanya hivyo vitu ni Crescentius Magori, huyu Mangungu pamoja na Salim Abdalla Try Again. Mimi nawataja kwa majina kabisa ili wajue, mpaka sisi ambao tuko chini kabisa huku interior, vijijini ndani ndani huko watu wanajua kwamba Mangungu, Crescentius Magori pamoja na Try Again sio watu wazuri wa Simba. Watoke waje viongozi wengine. Huu muda ni wao kukaa pembeni sasa, waangalie vijana wanafanya nini. Au sio bwana? Sio kila siku tunang'ang'ana na hao hao. Mbona timu inabadilika? Wachezaji viwanjani wanabadilika. Viongozi wale wale tu kila mwaka. Hii ni Afrika, hii sio Ulaya kwamba mtu kama nani huyu Real Madrid huyu anang'ang'ana mpaka leo. Yule pale kule ni Ulaya, huku ni Afrika.
Afrika watu tunakwenda akili zinachoka. Inafikia hatua sasa hivi Crescentius Magori akili imechoka, mwenyewe unasikia likitokea tatizo dogo tu yeye ndo anawaka kuliko hata mshabiki. Anatoa maneno makali kuliko hata mshabiki. Kiongozi gani anafanya vitu kama vile?
Sinamuuma timu yake.
Hakuna. Crescentius Magori umri umeshaenda. Zamani hakuwa vile. Magoli hakuwa hivi zamani. Kweli alikuwa ni mkali, lakini sio kwenye vyombo vya habari. Maana yake nini? Sasa anazeeka, na uzee ndio kikomo cha ufanyaji kazi kwa umakini, ufanyaji kazi mzuri. Akae pembeni waje vijana. Mpaka leo yuko Simba jamani. Hamna kazi zingine. Ustaafu basi, kwani kwenye Simba hakuna kipengele cha kustaafu? Huyu try again, mimi namsikia niko mdogo. Okwi ajaja Simba. Angalia Okwi sasa hivi kashazeeka. Okwi mzee. Ukimwangalia Okwi ni mzee. Magoli huyo try again wapo Simba kabla Okwi ajaja Simba.
Lakini Mnyange ndo nyie, haitoshi kusema kwamba mkiangalia timu yenu kama tuseme ipo kwenye matengenezo. Ukiangalia Young Africans nyie kipindi mnafanya vizuri misimu minne ile, Yanga alikuwa anasuasua, wakaitengeneza timu yao. Kuna kipindi walifukuza wachezaji wengi, ndio kipindi kile wakaletwa kina Bangala, kina Mayele, kina Moloko kama wanakumbuka. Lakini tuseme wao kama walibahatisha hivi usajili waliowachukua walikuwa ni sahihi moja kwa moja, wakaja kuondoka na kikosi. Nyie kwa nini msikubali nyie kwamba hivi sasa sisi tumedondoka, tunaitengeneza timu taratibu, tusubirie kuipa timu labda miaka miwili kidogo? Au nyie watu wa Simba hamna mvumilivu wa namna hiyo?
Mimi nikupe tu siri ambayo binafsi nilikuwa sitaki hata kusema, hata siku moja nilikuwa sitaki kulitamka hili neno. Simba ilikufa ile siku ambayo Mheshimiwa Magufuli alikufa.
Simba na yenyewe
Ndio ilikufa pale pale. Siku ile Mheshimiwa Magufuli,
mwezi wa 3 17 tarehe.
Magufuli ameaga dunia siku ile. Mheshimiwa Magufuli baba yetu kuondoka duniani siku ile. Ndio siku ambayo Simba imekufa. Haiwezi tena kupona Simba.
Baada ya yeye ndo madududu yakaanza mengi.
Kila kitu. Magufuli anaingia madarakani, mtu wa kwanza kumweka ndani Malinzi, yule ambaye alisema Simba haitachukua kikombe chochote mpaka yeye atoke madarakani.
Akapita naye kwamba anahujumu.
Kategewa mtego fulani, kanasa, kawekwa ndani.
Lakini huyu rais wa sasa hivi si unasemekana ni mwa kwenu?
Kutoka hapo akamweka ndani ya Veva pamoja na nani na Kabulu waliokula hela za Okwi. Magufuli Simba ilikuwa inamuuma. Kuna baadhi ya watu siasa zao tu Chadema na UCCM, japokuwa ni mashabiki wa Simba, walifurahi sana kifo cha Magufuli. Sio vizuri kufurahia kifo cha mtu. Sasa hivi wanajuta. Wanaona kweli, alo, yule mwamba alikuwa anaipenda timu. Na yule mwamba alikuwa amenyooka. Sasa hivi tutateseka mno. Na sisi tutateseka mpaka mwisho. Ndio maana nakwambia kuna viongozi wakubwa wa serikali. Wakubwa. Wao simu moja tu kwa Mangungu. Oya wewe, kinaendelea nini? Tunataka tumsajili Aziz Ki kweli anapiga simu try again. Oya, Aziz Ki ndo mnamsajili ndio. Tuachieni sisi, kaeni pembeni. Mo hela kumsajili Aziz Ki alikuwa nayo milioni 500, 600, 700. Anayo. Cha kushangaza yule mchezaji anakwenda sehemu nyingine. Na Mo hajui ubora wa Aziz Ki. Yeye anaambiwa anatoa hela tu. Anatoa. Ushanielewa? Ni kama baba nyumbani anaambiwa bwana leo tunataka tupike mboga nzuri. Toa 30,000 hapa. Anatoa 30,000, akirudi anakuta mlenda. Ushanielewa vizuri? Ndivyo ambavyo Mo hawa jamaa wanampiga Mo. Kwa hiyo bila kuwaondoa wale viongozi ambao ni vibaraka wa hawa jamaa wenye uzito kwenye nchi hii, I say sisi tutatwanga maji kwenye kinu.
Kwa hizi thank you wanazotoa kwa wachezaji, wao wenyewe ndo wanastahili kuchukua hizi.
Wao ndo watakiwa wapewe thank you. Hawakustahili kumfukuza mchezaji yoyote msimu huu wala kumsajili mchezaji yoyote. Wapewe kwanza thank you wao, watoke wakae pembeni, waangalie Simba kwenye TV. Mimi nasemaje, hata viwanjani wasiende.
Kwa Mangungu tuone kwenye page pale thank you.
Tuone thank you Mangungu pale, thank you try again na Crescentius Magori, Asha Baraka.
Try again. Thank you.
Bodi ya wakurugenzi ile ikae pembeni. Kwa sababu gani? Wale ni vibaraka wa hawa waheshimiwa. Mimi nakwambiaje, ndani ya Simba kuna viongozi watoto wadogo kabisa, vijana wazuri. Simba ina kola mkubwa sana ya viongozi kuliko Yanga. Alafu wana uwezo mkubwa wa kufikiria mpira na usajili kwa sababu wako na timu muda mrefu. Au sio bwana? Wako hapa Afrika wanaijua vizuri hii Afrika hii. Au sio bwana? Hawawezi kuzidiwa ujanja na fundi ujenzi.
Na ndio maana fundi ujenzi anakaa anasikiliza tu. Kapigiwa simu, bwana wanasema wanataka kumsajili fulani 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 fulani, peleka hela huko. Sisi kimfano tunaweza tukampointi mchezaji mbovu, tukamzuga Mangungu, tukamzuga Try Again, tukamzuga Magoli, tunampointi mchezaji fulani mbovu. Wenyewe watatoa asili, watapeleka asili kwa fundi ujenzi, fundi ujenzi atayavagata msajili yule mchezaji, kama tulivyofanya kwa Ikangalombo. Tumezuga tunamtaka Ikangalombo tukachukua Mpanzu. Sasa hivi sasa wanataka kumtoa kwa mkopo. Tukifanya kama vile wanapewa asili za Ikangalombo, wanakwenda kuchukua Ikangalombo, sisi tunachukua mwingine. Timu lao litakuwa bovu, watakuwa wanashinda kwa amri tu za kijeshi, kwa amri za kipolisi, kwa amri za kikamanda. Ndio watakuwa wanatufunga, lakini timu yao ni mbovu. Hawawezi kusajili, hawana jicho la kutazama mchezaji, hawana scouting. Kwa sababu mtu anayesajili si ndio yule alikuwa anambeba kwenye viti, huyu nani huyu, wanambeba kama Mfalme Mswati. Au sio bwana? Hana lolote analojua kwenye mpira, ni fundi ujenzi tu. Sasa hivi sasa ndo amekwenda katika ndo amekwenda kwenye kazi yake, sasa hata kugombea ubunge tunasikia.
Ndio master yule pale.
Ile ndo kazi yake fundi ujenzi. Ile ndo shughuli yake, agombee Kigamboni pale. Lakini kwenye mpira yule hawezi, kawekwa kwa sababu anarahisishiwa kazi. Au sio bwana? Ile ni chambo tu inatangulia mbele. Au sio bwana? Mshika chambo yuko, tunamjua. Hatuwezi kumtaja tu, ni mheshimiwa, au sio bwana? Hatuwezi kutaja waheshimiwa kama hao katika issue kama hizo. Lakini sisi tunajua siri zote. Anayemtumia Mangungu tunamjua, anayemtumia Try Again tunamjua, anayemtumia Magoli tunamjua, na ni mtu mmoja tu ndo anayetuvuruga, na anatuvuruga kwa kisasi.
Analipa kisasi.
Analipa kisasi, na mtu analipa kisasi analipa, anabomoa zaidi. Usije ukamfanyia mtu kosa alafu akaona sababu ya kulipa kisasi anayo, nia ya kulipa kisasi anayo, akafanya mpango wa kukulipiza kisasi. Simba tunalipiziwa kisasi na tutabomolewa sana, kwa sababu baba yetu tayari ameshafariki, tumezika.
Mimi nimemaliza mnyama.
Mimi pia nimemaliza kimtindo huo.
Au kuna lolote unataka umalizie?
Simba imekufa tangu siku aliyokufa Magufuli.
Na watu wa kupewa thank you.
Watu wa kupewa thank you ni Mangungu. Namba moja Mangungu. Yaani kutakiwa Manula kwanza. Namba moja Mangungu. Namba mbili Try Again. Namba tatu Crescentius Magori. Namba nne Asha Baraka. Alafu ndo aanze Manula sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.